Maina Wakini sasa amejiunga na orodha ndefu ya vijana waliopoteza maisha kutokana na ukatili wa maafisa wa polisi. Alipigwa risasi tarehe 16 Julai alipokuwa akirejea nyumbani kutoka shuleni wakati polisi walipokuwa wakijaribu kuzuia waandamanaji mjini Karatina. Kifo chake kinafikisha idadi ya waliopoteza maisha hadi 62.
As we speak, we have confirmed that the burial will be tomorrow. We've just tried to speak to the family. They have agreed that we do the post-mortem today.
Khalid Hussein, mkurugenzi mtendaji wa Sauti ya Watetezi wa Jamii na Viongozi wa Afrika, Vocal Africa, pia ameeleza wasiwasi kuhusu utekaji nyara unaoendelea licha ya msimamo mkali wa serikali ikikana kuhusika kwa maafisa wa usalama.
We know for a fact that those who abduct these individuals speak openly when they are doing it, and they say they are from the government, that they are police. I believe the individuals who are involved in the abductions are police officers. And if it is not them, let them tell us, let them show us whom they've arrested that are abducting these innocent Kenyans.
Kwa mujibu wa Khalid, tangu kuanza kwa maandamano, kuna familia ambazo hazijapata kuwasiliana na jamaa zao na baadhi walitekwa na watu waliojitambulisha kuwa maafisa wa usalama.
We continue to document. We are still looking for 17 Kenyans who are at large. Families don't know where they are, but they were picked by unknown persons in the streets of Nairobi, Mombasa, and other towns.
Kwingineko, familia katika mji wa Embu inamsihi Rais William Ruto kuingilia kati ili mwana wao aliyetekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi aachiliwe huru. Billy Wanyiri, kijana wa miaka 24, alikuwa kwenye foleni ya kunyolewa takriban mita 500 kutoka nyumbani kwao wakati gari aina ya double cabin rangi ya fedha lilisimama ghafla na wanaume wanne waliofunika nyuso walipomchukua na kuondoka naye.
Wakaendea kijana wakamchukua juu juu, wakamtupa kwa gari. Akauliza nini nimefanya, wakamwambia utajulia mbele. Those guys walikuwa mabouncer, strong guys. Wakamwambia wewe kijana, ingia, wacha maswali.
Juhudi za kumtafuta katika kituo cha polisi cha Embu ziliambulia patupu. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Embu Samuel Muthamia alisema polisi wanafanya kila wawezalo hata kutumia teknolojia za kisasa kumtafuta.
Today is on Monday. We have not received any reports on his whereabouts. We cannot be able to trace him anywhere, but we are working on that.
Kama ni serikali iko na hiyo kijana, tafadhali mimi naomba aachiliwe. Akija hata mimi ananijua, I am a disciplinarian. I will discipline him.
Sisi tunaomba serikali, tafadhali turudishieni huyu mtoto tafadhali, akiwa uhai.
Hali haikuwa tofauti Uthiru ambapo Peter Muteti, mtumiaji wa mtandao wa kijamii wa X, alipotekwa nyara mchana peupe na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama kwa kuchapisha kwenye mtandao ya kijamii picha ambayo wengine wangeiona kuwa ya kuchukiza. Matukio haya yameanzisha majadiliano mtandaoni huku Wakenya wakitaka kuachiliwa kwa wale waliotekwa nyara.
The men who were inside the Prado were, even they had not masked their face. Na wakamuabduct, wakamrusha kwa hiyo Prado, wakaenda na yeye. Na inside the Prado there was a police officer who was in uniform.
There's some suspicious men aliona ikafanya hadi delete that post.
Police, we understand that Peter has been vocal on Twitter. Maybe he could have done wrong, but we believe there is a due process.
Je, Kipchumba Murkomen kupewa wizara ya mambo ya ndani kunayapa matumaini mashirika yasiyo ya serikali katika mfumo wa kisheria kutoa haki kwa walioathiriwa?
We are not very confident that he will be able to do a better job. If anything, he is a sycophant of the president.
David Kagina, K24, Nairobi.